Mafundisho ya Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Yesu anasema, ni nani anijuae yale niliyoyasema katika ulimwengu huu? Somo linasema kwamba Yesu anasema, ni nani anijuae ya kwamba niliyasema haya katika ulimwengu huu? Haya ni maneno ambayo Yesu anamuuliza mtu, ni nani ajuae kwamba mimi niliyasema katika ulimwengu huu? Yesu alizaliwa na Bikira Maria, akakuwa katika utoto wake kama mtoto, akaishi hapa duniani mpaka alipofika umri wa miaka 30, akaanza kazi yake ambayo aliifanya kwa muda wa miaka 3. Baada ya hapo alisulubiwa. Baada ya kusulubiwa alikufa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka, akasema anaenda kwa Baba. Akaacha maagizo ya kwamba amini amini niwaambiayo, hakuna yeyote atakayekuja kwa Baba yangu pasipo kupita kwa yale ambayo nimeyasema. Akawaambia wanafunzi wake. Hawa wanafunzi ndio lilikuwa kama darasa lake ambalo alilifundisha, lakini si kwamba waliosikia ujumbe wa Yesu walikuwa ni wanafunzi wake peke yake. Hapana, walisikia na wengine ambao alifanya mkutano nao, lakini wale wanafunzi aliokuwa nao aliwafundisha kama mitume au kama walimu au kama manabii ambao watakuja kuendeleza kazi yake ile ambayo alitumwa na Baba. Akawaambia ya kwamba amini amini niwaambiayo, mtu haji kwa Baba yangu pasipo kupita kwangu. Kupita kwake kulikuwa na maana hivi: yale aliyoyafundisha yote, yale aliyoyasema yote, yale aliyoyaona yote, yale aliyoyashika yote, na yale ambayo alikuwa akiyasema katika mafundisho yake, uyashike katika roho, uyashike katika roho. Ilikuwa maana yake. Ujue ni nini Mungu anakitaka kwako, sio ujue nini wewe unachotaka kwa kitu kama kondoo au kwa kitu kama mzabibu. Ni nini wewe utakacho kutoka kwenye mzabibu na nini wewe utakacho kutoka kwenye kondoo? Na Mungu anakutaka wewe kitu kama hicho ambacho wewe unakitaka kutoka kwenye kondoo kutoka kwako. Sasa kwa Mungu inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu mwanadamu ameumbwa ile nafsi hai aliyoweka ndani yake, ambayo Mungu ameweka kwa mtu, ile nafsi hai imebeba ule ujumbe ambao anataka autende, ambao Mungu anataka aweze mwanadamu huyu kuufanya. Yawezekana wewe umezaliwa wewe ni nabii, yawezekana wewe umezaliwa wewe ni mtume, au umezaliwa wewe ni mtume na nabii kiongozi, kama mtume na nabii kiongozi anavyofundisha Thobias Nyaikoba, au kazaliwa mfanya biashara, au kazaliwa daktari, au kazaliwa ya kwamba wewe uwe mwalimu, au kazaliwa ya kwamba wewe ni mtu ambaye umebeba hekima. Sasa hivyo vitu ambavyo Mungu ameweka kwako ndivyo vinavyokupa sifa ya kufanya kazi ya Mungu, ndivyo vinavyokupa sifa ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa namna gani? Wewe umezaliwa mfanya biashara, au wewe umezaliwa ni nabii, au wewe umezaliwa ni mtume. Kile ambacho kiko ndani yako ambacho ndiyo nafsi hai iliyowekwa kwako, hicho ndicho kinakupa cheti au utambulisho ya kwamba Mungu anakutambua wewe ni nabii. Hakutambui kwa jina hilo ulilozaliwa na mama yako. Hakutambui ya kwamba wewe unatenda sasa hivi kazi gani. Hajui hicho Mungu. Mungu anajua kile alichoweka kwako ndicho anachokutambua.
Ndio unasikia ya kwamba Yesu alisema wakati ule anarudi kuna watu watalia na kusaga meno. Kwa nini wanalia kwa kusaga meno? Watakuwa wanataka kumwambia Yesu ya kwamba mbona sisi tulikufundisha sana, mbona sisi tuliimba nyimbo zako kwa wingi, mbona tulimsifu Mungu sana. Yesu akasema kwamba sikuwajua, ondokeni hapa. Unajua watu hawajui maana hiyo. Watu wanafikiri ya kwamba ukitaka kwamba wewe ujulikane kwamba wewe ni wa Mungu, lazima uhubiri kazi ya Mungu, lazima useme maneno ya Mungu, lazima uwe muombaji sana. Basi hapo ndiko utakakomuona Mungu. Hiyo ni kumjua Mungu katika upotofu, kwa sababu Mungu hajakutuma kwenye upande huo. Amekutuma kile alichoweka kwako kinatumika, kile alichoweka kwako kinatumika. Sawa sawa, wewe unafuga kuku, unategemea labda kuku huyo akupe nyama, au unategemea kuku huyo akupe mayai, lakini kuku huyo hatagi, lakini yupo. Kama lengo lako lilikuwa ni mayai na yeye mayai yale hatagi, basi huyo si kuku kwako, maana lengo lako halijatimia. Unajua, ndio hiyo Mungu alikuwa amefanya nini? Ameiweka kwa mwanadamu, na ndio maana alimtuma Yesu akaja hapa duniani. Lakini watu hawajui na hawajui kabisa kwamba Mungu anamtaka kwa namna gani. Anasema labda ukihubiri au labda ukifundisha neno la Mungu, basi ndiko utakakokwenda mbinguni. Nataka nikwambie, hauendi mbinguni kwa sababu unahubiri neno la Mungu, wala hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mwalimu katika neno la Mungu. Hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ni nabii. Hapana. Yawezekana unasimama kama nabii, lakini wewe hukutumwa kama nabii. Yawezekana unasimama kama mwalimu, lakini hukutumwa kama mwalimu. Wewe umetumwa kuhubiri, wewe umekuwa mwalimu. Hakika unatembea pasipo pako, ukidai uko kwako. Hata kama unahubiri, wakati Mungu unamtaja mara kwa mara, unataja Mungu mara kwa mara, unaomba kwa sana, lakini wewe hukuumbwa kwamba ni mhubiri, wala hukuumbwa kwamba wewe ni wa kutaja neno la Mungu mara kwa mara. Ukaacha nafsi yako ile ambapo ulitakiwa Mungu aliweka labda wewe ukawe mfanya biashara au wewe ukawe mtambuzi wa miti, ukatoka unatenda kazi tofauti ambayo Mungu hakukutuma. Hakika tambua kwamba Mungu wala sauti yako hiyo haisikii, na wewe ndio umechangia watu duniani hapa kusikia kilio, wanasema shida, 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 hali ngumu, hali ngumu, pesa hakuna, pesa hakuna, magonjwa mengi. Wewe ndio umechangia. Kwa nini haupo katika nafasi yako ambayo Mungu alitegemea au alikuweka wewe uifanye? Mungu anataka upite pale palipo na kusudio lako. Ndio maana nenda kwa kilicho chako, usiende kwa kilicho cha mtu. Ndio maana naambiwa kwamba tafuta maarifa inayofanya kazi na wewe. Unaona mfano hata katika kompyuta hizi tunazozitumia, kompyuta hizi laptop, unanunua laptop unaitumia kulingana na matumizi yako. Unanunua laptop unaweka programu ndani inalingana na matumizi yako. Mfano, wewe ni mwalimu, utaweka mambo ya silabasi au mambo ya elimu ambayo yanatakiwa ya kusaidia katika kujifunza au ya kusaidia katika kufundisha. Au wewe ni mjenzi, basi utaweka programu za ujenzi ili utumike katika kuangalia zile vipimo ambavyo vinatumika katika kujenga majengo, kama ni ghorofa, kama vipimo vya kutumika kujenga kama madaraja. Vile vile katika mtu ambaye vile vile ni mhubiri, lazima ataweka taratibu za maandiko ndani ya mahubiri yake, ataweka mafundisho ndani ya mahubiri yake ili watu wapate kupanuka, ili apate kutumia eneo hilo vyema. Sasa wewe katika vitu wewe unataka upate kama vile ambavyo unataka, lakini kwa Mungu unabadilisha. Je, Mungu alishabadilisha akakubaliana na wewe sasa hivi unavyotaka, au bado Mungu yuko vile vile? Ndio swali nauliza wewe, nakuuliza wewe unanisikiliza. Nasema hivi, Mungu alishabadilisha kama wewe unavyotaka au hajabadilisha, bado yuko katika taratibu zake? Yaani wewe unataka utendewe vile unavyotaka, lakini kwa Mungu wewe hutaki kutenda vile Mungu anavyotaka. Wewe unafikiri Mungu atakutaka au unafikiri Mungu ataonekana kwako? Utabaki kusema kwamba zamani kulikuwa na mitume, zamani kulikuwa na Mungu, zamani Mungu alikuwa anasema katika dunia hii, zamani Mungu aliponya. Utabaki hivyo, na ukijua unasema zamani, tambua wewe wa moto. Wewe ukisikia tu unasema Mungu zamani alitenda, wewe tambua kwamba wewe ni shetani moja kwa moja, na moto ndio halali yako. Yatambue haya, tembea haya kwa haya ambayo Mtume na Nabii Kiongozi anayafundisha, ili upate kumjua Mungu katika maandiko. Nenda ukasome Waefeso 6:5. Waefeso 6:5 Utajua nini Mungu anamtaka mtu afanye, kwa sababu wewe unafanya yale ambayo unayataka wewe, lakini wewe hutaki kufanya yale yaliyo ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba nalikutuma ukatende kazi yangu, lakini wewe unatenda kazi isiyo yake. Labda wewe umekuwa mfugaji, yeye amekutuma ukahubiri, yeye amekutuma kama ukafundishe kitu. Wewe sasa hivi ni mfugaji, unashughulika na mifugo, unataka mifugo ile ikupe nyama, unataka ile mifugo ikupe maziwa. Nataka nikwambie, utakuta wewe ndio kati ya watu wanaolia ambao mifugo yake ina magonjwa mengi, mifugo isiyotoa maziwa. Ndiye hao sasa watu ambao wameleta magonjwa kwenye dunia. Watu wanazunguka, nitafutie dawa ya kutoa maziwa, nitafutie dawa ya kumfanya ng'ombe huyu awe na afya, nitafutie dawa ya kufanya ng'ombe awe na lishe, nitafutie dawa ya chuchu hizi zinachubuka. Ndio hao sasa ambao wanatumika kwenye eneo ambalo silo. Ukiona unalalamika na kile unachokifanya, tambua hapo hujatumwa. Ukiona unalalamika pale kwa kile unachokifanya, tambua hujatumwa hapo. Wala usije ukajidanganya eti siku hizi mambo magumu. Sio magumu, wewe ndio umepotoka. Tambua njia ambayo umepita, ili Mungu apate kujua yale ya kwamba wewe pale ulipotumwa ndiko ulipo. Mafundisho haya yanafundishwa na Mtume na Nabii Kiongozi. Namba zetu za simu ni 0715 41 24 24. Fuatilia masomo haya, yatakurudisha katika njia mpya, maana Mtume na Nabii Kiongozi anafundisha katika njia mpya. Njia mpya ni ambayo Mungu amesema kwamba Mtume na Nabii Kiongozi awarejeshe watu katika njia ambayo amepanga wapite, kwa sababu hilo ndilo lilikuwa kusudio la Yesu, ya kwamba utambue ya kwamba Mungu alikuwepo, utambue Mungu yupo, utambue Mungu na atakuwepo, yani umilele wake, kama vile unavyotumia katika lugha unapoongea katika tatu ile ile kwamba nalikujua, nakujua, nitakujua, yani nyakati tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Ina maana Mungu anasema nalikujua, ina maana alikufahamu kabla Baba. Nakujua ina maana Mwana. Nitakujua ina maana Roho Mtakatifu. Tambua hili, tembea kwa hili, ili Mungu akubariki katika kazi yako, ukafanikiwe katika kuona yale ambayo Mungu ameyapanga ufanikiwe kuyaona. Mafundisho haya yanarudisha mtu katika njia mpya. Tembea katika njia mpya ili ukamuone Mungu. Tembea katika njia mpya upate kujua ya kwamba nini umepaswa kukifanya katika dunia hii. Huenda upo katika dunia hii lakini hujui kusudio lako, wala hujui kwa nini ulikuja hapa duniani. Upo tu, lakini tambua ya kwamba mtume na nabii kiongozi ametumwa kwa ajili ya kurejesha mtu katika njia ambayo Mungu alikusudia apate kuwa. Kama umetumwa wewe ni nabii, tenda kwa sana kazi yako ya nabii. Kama umetumwa wewe ni mtume, tenda kwa sana kwa kazi ya mtume. Kama wewe ni mwalimu, tenda kwa sana kwa kazi ya walimu. Kama wewe ni daktari, kaponye sana watu, kwa kuwa wewe hiyo ndio Mungu amekutuma. Kama ni mfanya biashara, fanya kwa sana biashara. Wala usije ukafikiri ya kwamba ukifanya biashara kama umetumwa na Mungu eti umepotoka. Hujapotoka, kwa sababu ndicho ulichotumwa. Kwa sababu kama unatembea katika njia hiyo, hakika nikwambie, Mungu atakuwa anasema na wewe moja kwa moja, si kwamba atakuwa unaenda kuuliza kwa mtu. Hapana, Mungu atakuwa anasema na wewe moja kwa moja, kwa sababu yeye ndiye amekuweka katika nafsi hiyo. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Mafundisho haya ni ya Mtume na Nabii Kiongozi. Tutaendelea na masomo mengine hapo kesho kwa jina la Yesu. Amina.